Bwana, karibu Clan TV Online, naitwa Babu Ali TZ Babu ALLYTZ, that's my name, yeah. Na hapa ni kwenye Ramani Show. Hapa ndio platform ambayo wasanii, iwe music iwe film and that's stuff. Na leo niko na rais wa Uswazi, mfalme wa Uswazi Msaga Sumu katika viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam Kawe. Mambo vipi Msaga Sumu?
Bwana poa, inakuwaje?
Fresh kabisa. Nyuma kidogo nilisikia kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava wanaongelea kwamba Singeli ni mziki fulani ambao umekuja kwa msimu. Hii unaambiaje kwanza?
Kwanza wajue Singeli sio mziki wa msimu. Alafu kizungumzia Singeli, mimi ndio mwenye mziki wangu wa Singeli. Na kisha mziki wa Singeli sio msimu. Toka nitoe mimi mwanaume mashine mpaka sasa hivi bado nakita. Mashine nakumbuka nimetoa mwaka jana kipindi kama hichi cha Ramadhani. Lakini mpaka dakika hii watu Bongo Flava na East wametoa nyimbo sio chini ya 800 au 900 kwa kila msanii wa Bongo Flava. Lakini mpaka sasa nikisimama hapo na mashine bado iko hit. Kwa hiyo kwa hapo tu peke yake unaweza kuamini kwamba muziki wa Singeli uko vipi. Na mimi ndo mtu mmoja. Nikisema waimbe watu 7, watu 8 wa Singeli 7 waimbe kama mimi, unadhani itakuwaje?
Okay. Na inaeleweka kwamba Msaga Sumu ni msanii wa Singeli ambaye anaimba sana labda, yani topic tofauti na wasanii wengine wa Singeli, yani unasikia labda wana zile mashairi ama tuseme misemo, unasikia sijui mwaga maji tucheze kama kambale nini. Wengi sana wasanii wa Bongo Flava wanaongelea kwamba idea kwenye Singeli kama zimekata hivi. Hiyo unawapa nini ushauri kwa wasanii ambao wanafanya ile Singeli kama ya kurap ambao wanakuwa wanagaiga idea sijui chuma mchicha sijui nini, tofauti na wewe ambaye unakuwa una topic ambayo unaiongelea kama mwanaume mashine, naona umeongelea mule ndani na unaweza kuifafanua.
Ukiona mtu anaimba sijui mwaga maji, mtu anakuja pili mwaga maji, au sio waimbaji na au sio watu wa Singeli. Singeli yangu ndo mimi ambaye nafanya muziki, ambaye nakuja na touch tofauti, napiga collab na wasanii tofauti, najua kitu gani nachoongea. Ndio maana mimi huoni nakurupuka tunatoa nyimbo. Naweza toka nitoe mwanaume mashine, nimeachia nyimbo mfululizo ambaye kitu gani ambaye inafanya vizuri, pop inafanya vizuri, lakini sio official. Hizo ni kama utangulizi. Kuna madude nakuja nayo tena, nikujua kabisa kwa mimi kitu gani, sibahatishi. Mimi ndio mwenye kazi yangu na mimi ndio mwenye muziki wangu huu. Kwa hiyo kuna mtu anaimba sijui mwaga maji wako 6 wako 7, hao sio wenyewe, hao wanakuja tu kuvamia huu muziki. Lakini mwenyewe ni mimi, mimi ndio mwenye muziki wangu na mimi ndio maana nakwambia muziki wa Singeli utakuja kufariki au utakuwa chini endapo mimi nitafariki, kwa sababu mimi ndo najua muziki wa Singeli uko vipi.
Okay, umewezaje ku maintain kwa muda mrefu sana katika wasanii wa Singeli ambao wako kwa muda mrefu? Tunajua walianza kipindi ambacho mimi naanza kusikia Singeli kulikuwa na wengi kama wewe, kulikuwa na Halidi Kapara, lakini sasa hivi naona kuna kina Sholo Mwamba, kuna wengi. Wale wengine naona kama sasa hivi siwasikii tena kama kina Halidi Kapara. Wewe kuna kipi ambacho extra ama kipi mpaka leo heshima yako ibaki pale?
Kwanza ajue muziki wa Singeli ukiacha kina Sholo Mwamba, kina Manifongo, kina Dulla Makabila, kulikuwa na watu wale walikuwa wapo. First one kabisa na kuzungumzia muziki wa Singeli, kuna mtu anaitwa Tamimu, kuna mtu anaitwa Kenazi, kuna mtu alikuwa anaitwa kama unavyosema Kapala, kuna mtu alikuwa anaitwa Ande Makopa, kuna mtu alikuwa anaitwa Adam Makopa. Hao kina Manifongo hajulikani, hata kina Sholo Mwamba hajulikani. Sema tu kama unavyojua muziki zali. Nao wote unaambiwa kumbe kutokana na muziki mwanza kufanya kama kazi, wakaja akutolea macho. Ila mimi kwa sababu muziki nilitoka na mbali na mwanzilishi wa muziki huu, niliutolea macho na nilikuwa na mafanikio yangu. Na ndio maana nikazidi kukomaa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watu wengine wamefeli baada tu muziki hawajautolea macho, walirelax sana. Unajua kwa ni maisha takiwa relax. Kila kitu takiwa upambane, ukomae, usikate tamaa katika maisha. Ndio unaweza ukafika mbali. Kwa hiyo wale wenzangu waliridhika mapema, ndio matokeo yake wakaja kina Manifongo, wakaja, lakini hao wote walikuwa wapo. Mimi katika kwenye action naanza kuimba mimi unasikia mama kama mimi ndio niko peke yangu. Nimedumu sio chini ya miaka 10 na sio chini ya miaka mitatu miwili hajitokea mtoto wa Singeli. Kulikuwa kuna mtu Makaveli mpinzani wangu mimi, alikuwa anaishi Mburahati huko. Huyu alikuwa hatari. Lakini wote walikuja bado wakarelax relax nini. Bahati nzuri wakachachasi ndio watu wengine wakapata kama kina Sholo Mwamba. Maana Sholo Mwamba katika watu wa muziki wa Singeli baada mimi ndio wakaja Sholo Mwamba. Manifongo wakati yuko DJ anampigia Sholo Mwamba muziki. Kwa hiyo niweza kusema ni Mungu tu mwenyewe, kama ninavyokuambia ukipambana unapata, kwa sababu watu waliokuja hapa sasa hivi kwenye Singeli hawakutarajia kama atakuja kwenye Singeli.
Na naona kuna baadhi ya ngoma ambazo zimetoka kama Mwacheni Adange, lakini kwa nini Mwanaume Mashine imekuwa kubwa sana kuliko hizi ambazo nyingine umezitoa hivi karibuni?
Mwanaume mashine naweza kusema kwanza, unajua nimeimba ngoma ya Na mimi napenda niimbe nyimbo ya kudumu mwaka au miaka au mpaka baadaye muziki naweza nikasema hapa muziki basi. Kwa hiyo kikubwa ninachofanya maneno mashine iwe kubwa kutokana na maneno yalikuwa pamoja, maneno kuntu, afu nimeimba nyimbo ambayo imewagusa raia wengi, ambaye hasa Waswahili wali ya chini ndio vasha hivyo. Hizi zingine tumetoa nyimbo za dumu sana, kwa mfano kama Shemeji. Shemeji naye imedumu sana. Shemeji ukizungumzia haina tofauti sana na mashine, mpishana kidogo tu. Kwa sababu niliimba, kumbe niliimba kwamba kitu ambaye kitakuja baadaye kitu cha kudumu muda mrefu. Lakini hizo mwacha dangi si nini nilitoa tu kwa mradi tu kutoa ili watu wasitaki kabisa nimekaa kimya vipi. Lakini ilikuwa sio zumuni ili hii kutoa hizi ili watu nisikie kimya sana. Kumbe washabiki wangu sasa nikawapoteza. Kwa hiyo nikiwatotoa hivi karibu karibu wanajua Msaga Sumu kumbe yupo, kumbe yupo. Lakini wategemea tu kumbe kuna vitu vinakuja vyenyewe vinasubiri. Muziki ni timing, muziki ni siri. Kawaida yangu mimi ujue mara ya kwanza ilikuwa watoto wanakuja sana kunifuata mimi kwa sababu ilikuwa wananiiga sana. Mimi nikitoa kitu na naweka hadharani. Lakini sasa nimejifunza kitu kimoja, ni siri yangu. Ndio maana hata mashine hawakuweza kuiba kwa sababu ilikuwa nimeimba tu peke yangu nikaja nikaiachia first. Kwa hata hii nyimbo ya sasa hivi siwezi kuwapa watu faida, lakini wajue kabisa kwamba kuna kitu kinakuja. Na
Na kwa show kama hizi kuna mkwanja kama kiasi gani ambacho unauchuma? Kwa sababu tunafahamu wasanii wa Bongo Flava ndo waga vitu vyao wanaviweka hadharani sana, tofauti na nyie wa kama wasingeli nini. Ndio maana inatokea zile kama dharau fulani kwa wasanii wa singeli, bwana ni mziki fulani hauishi, mziki fulani labda huwezi kuwa na mafanikio.
Unajua watu wa Bongo Flava ni watu wa kujinadi sana, lakini wakikutana sehemu kama hizi wanajua ndo singeli watu gani. Kwanza wajue kabisa kumbe sisi tushaje kuzimadi muziki. Tukikutana Bongo Flava muziki yenyewe wanazimaga, wanajua kabisa shughuli yake pevu. Anaweza kapanda msanii hapo Bongo Flava kaja Msaga Sumu kaja muziki anafinya. Ukiangalia muda, yani kwamba anajua shughuli yake ni pevu. Sisi sio watu kwa mambo yetu hadharani. Unajua riziki hii ni maisha ya mtu, hela ni maisha ya mtu. Upate 2000, upate 3000, upate 4000, hiyo ni siri yako. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuweka mambo hadharani. Na ukisema watu watangaze mali basi ingekuwa wengine hapa singetangaza mali zako. Kuna watu wana mijumba lakini hawatangazi hadharani. Ile ni maisha, ni siri ya mtu. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu mimi hata nipate 2000, 3000. Ili mradi washabiki wana enjoy, watu wanacheza, mimi mwenyewe nalizika na familia yangu. So issue hata nikapata 2000. Cha msingi naangalia tu kumbe watu wangu wanapokeaje na wanachezaje muziki.
Msanii gani wa Bongo Flava ambao unamappreciate, yani unamkubali, yani kwamba yeye unaonaga anaga longolongo kabisa?
Bongo Flava mimi kusema Bongo Flava niko wengi ambaye ni masweba zangu na wakubali wengi sana ambaye hawana noma wana nini. Mfano wake umeona kama Tunda nilikuwa napiga naye ngozi pale. Umeona na appreciate kuna watu kama kina Nay wa Mitego wanangu ambaye hawezi kufanya kitu bila kuniambia mimi, kwa najua umuhimu wangu, umeona. Kuna mtu kama Mavoko mwanangu na pia na ushauri. Yaani kwa kifupi Bongo Flava ni baadhi wengi naongea nao vizuri na nafanya nao vizuri kazi, yani kumbe hamna longolongo hata nini. Na wenyewe wana respect kumbe bwana huyu kichaa huyu, yani sio poa, sio vile vile namchukulia.
Oh yes, huyo ndio mfalme wa Uswazi Msaga Sumu, na hope umejifunza mengi kuhusiana na yeye, na usiache kusubscribe Clan TV online tu Babu Ali TZ Babu ALL YTZ, that's my name, ndio jina langu. Tukutane kwa kila interview exclusive kupitia Clan TV online, elimu na burudani.